Sawa, aliyekuwa sasa tuseme aliyekuwa DP Gachagua anaenda kotini, so what? Wajua hii ni ndoa ambayo tayari imevunjika. Wajua kwamba wakati mwingine Lincoln, katika masuala ya kijamii unaweza ukapata kwamba pengine wewe na mkeo umekosana ile kabisa, yani imefikishana mwisho kabisa, mmoja anaamua aende na mwingine anaamua ataenda mahakamani, manake hataki talaka.
No.
Swali ni hata mahakama ikisema muishi pamoja, what will happen?
Ehe.
Unajua wakati mwingine mahakama waamue hii ndoa ishe, kwa sababu hata wakiwaweka pamoja mpikiki.
Eh.
Mnaweza mkaishi chumba kimoja, mmoja akalala chini, mwingine kitandani. Mnaweza mkaishi katika nyumba moja, lakini kila mtu ako na bedroom yake.
Mhm.
Kila mtu anapika wakati wake akila. Na ndio maana mimi nikasema kwamba mahali DP na rais walikuwa wamefikishana Lincoln, whether mahakama ingeamua vingine, hawa wawili wangefanya kazi pamoja.
Mm. Ni kweli.
Kwa sababu ni kama walikuwa wamefikisha mwisho kabisa.
Mhm.
Kitu kingine ambacho kwa hivi sasa baada ukisema rais anasema alikuwa upweke, I think hawa jamaa walikuwa waongei, hawa jamaa walikuwa wakutani, manake kama anasema nimekuwa upweke na sasa imeanza kudhihirika kwa nini katika mikutano nyingi ama press conference nyingi, rais akitoa hotuba Ikulu, mwingine anatoa Mombasa, huyu akasema left, mwingine anasema right.
Ehe.
So it's now very clear. Na lakini mimi kwa mawazo yangu nasema kwamba licha ya yale ambayo tumesikia DP akiallege, pengine rais akisema amekuwa upweke, rais hajazungumzia sana kutuambia walifanyana nini, kando na kwamba vile amesema alikuwa upweke.
Mm. Mm. Ehe.
Yule ambaye amesema mengi zaidi ni DP.
Mm.
And I don't think president ataenda huko saizi kuanza kutuambia huyu alinitukana, huyu alichukua. Sijui kama tutasikia hata siku moja kutoka kwake kutuambia walifanyana nini. Manake
Itakuwa vigumu sana Ateya. Na unavyosema ni kweli kwamba zile tuhuma 11 ambazo ziliwekwa ama aliwekewa huyu naibu wa rais wa zamani Rigathi Gachagua kujitetea katika bunge la Senate na pia katika bunge la kitaifa. Masuala yale 11 ambayo mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse alisema kwamba tunataka huyu aende nyumbani kwa haya masuala 14, 11, kisha mwisho wa siku tukaona Senate ikiunga mkono hoja 5 kwa zile 11. Masuala yote haya 11 huenda yakawa hata si sababu hata kidogo ya kile ambacho kilifanya wawili hawa wakatofautiana. Huenda hizi zikawa ni tuhuma ambazo ziliundwa kwa pamoja, ziliundwa tu kwa ajili ya kuendeleza ile hoja, kwa sababu Elisha Ongoya yule ni wakili ambaye alikuwa anawakilisha upande ule mwingine akimtetea naibu wa rais, alimsukuma sana huyu Mwengi Mutuse, na Wakenya wakashangaa sana kuona kwamba hata yule ambaye aliwasilisha zile hoja, zile tuhuma 11 mwenyewe zingine hakuwa anazielewa vizuri. Mwingine alikuwa anasukumwa sana, anasema aha, mimi ndio niliandika hizi affidavit zote, lakini hapo ni kama sielewi vizuri, kwa sababu zile zilikuwa tuhuma za kukusanywa kusanywa haraka haraka ndipo naibu wa rais aende nyumbani, right? Lakini kile ambacho ni kiini hasa cha wawili hawa kutofautiana hakuna anayejua, na kama wapo wanaojua ni wachache sana. Wakenya huenda hawatawahi kujua kilichofanya hawa wawili walitofautiana na naibu wake William Ruto wakati ule. Kwa wakati mmoja tukasikia rais akizungumzia tangatanga kwamba nina naibu wangu hapa ambaye anatangatanga kutoka mahala pamoja kila siku anatangatanga hapa na pale. Naye naibu wa rais wakati ule akalichukulia swala lile na akalibeba kama ni swala la kujijenga nalo kisiasa. Hatukujua tofauti za kindani kati ya Uhuru Kenyatta na William Ruto. Hata sasa hakuna anayejua kile ambacho kilifanya wawili hawa wakatofautiana. Umeuliza swali kuhusiana na kipindi hiki cha miaka miwili ambayo wawili hawa wametofautiana, na inashangaza kwa sababu miezi ya kwanza kwanza ya utawala wa Kenya Kwanza ilikuwa miema sana kwa wawili hawa, walikuwa wanaonekana kutembea pamoja vizuri.
Naam.
Naibu wa rais alikuwa anazungumzia wakati ule naibu wa rais ule wa zamani sasa Rigathi Gachagua alikuwa anazungumzia namna serikali ya Kenya Kwanza itachapa kazi vizuri. Ilikuwa anaelezea zaidi namna wale walio katika upande wa upinzani Azimio hawana nafasi hata kidogo kuingia serikalini. Kukawa na ule mvutano kati ya wale wanaazimio na maandamano yao na kuvaa sufuria kichwani na kadhalika, kwamba wao ni wao, lakini sisi, mimi na rais wangu, bosi wangu Rais William Ruto, tutatembea kwa miaka 5 vizuri na kuwahudumia Wakenya. Ghafla bin vu, mambo yakageuka. Kwanza akaanza kurejea sana kule Mlima Kenya, na hii ndio ilikuwa tunaweza sema undoing yake ile ilionekana zaidi. Hata akataja, akawa anataja na kurudia rudia sana Idadi ya mawaziri wanaotoka Mlima Kenya. Kuwakumbusha tu Wakenya kwamba eneo letu la mlima tuna mawaziri wafuatao. Anataja jina la pili, la tatu, na kuongezea haya hata tuna Attorney General wa taifa la Kenya, Justin Muturi, ni mtu kutoka hapa mlimani. I think pale ndipo tukaanza kuona naibu wa rais ambaye alikuwa na utofauti kidogo kando na yale ambayo labda ingetarajiwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya awe nayo. Kisha ni mwisho mwisho ambapo tumemwona kiongozi walio wengi Kimani Ichung'wah akisema kwamba huyu naibu wa rais ambaye tunaye, hebu tukumbushane, ni lini mara ya mwisho tulimsikia akielezea sera za serikali? Ni lini mara ya mwisho tulimsikia naibu wa rais Rigathi Gachagua akizungumzia kuhusiana na affordable housing? Ni lini mara ya mwisho tulimsikia akizungumzia kuhusiana na UHC? Mara ya mwisho naibu wa rais Rigathi Gachagua kuzungumzia kuhusiana na mipango ya serikali ya kuendeleza mpango mpya wa ufadhili wa elimu ya juu ambao umeleta matata sasa hivi. Ikaonekana ni kama kwamba kwa kweli naibu wa rais wakati ule hakuwa anaendeleza ajenda za serikali, kueleza sera za serikali, na labda hapa yuaeleweka rais anaposema kwamba nimekuwa pweke.
Kwa miaka miwili.
Lakini swali ni je, nani alimchagua?
Naam. Hemsikia tusikie sauti yake rais mwanzo akizungumzia swala hilo la kuwapweke, alafu tutazama kutuja kwa majukumu ya naibu rais wa sasa ambaye ni Profesa Abraham Kithure Kindiki mbele ya taifa zima, mbele ya ulimwengu ukimwangalia, akisema kwamba mimi naahidi kwamba sita kulet down.
Sasa wakati rais anasema kwamba I need your voice, I need your intellect.
Yes. Yes.
Intellect ni akili, uwezo wako wa kiakili. Alimaanisha nini?
Maarifa, werevu wako.
Alikuwa analenga nini ama anamaanisha nini kumhusu aliyekuwa naibu wa rais wake? Ni kwamba hakuwa na maarifa, hakuwa na ile intellect, kwa sababu sasa huyu, na mara nyingi tulikuwa tunamsikia naibu wa rais Rigathi Gachagua akisema kwamba mimi sina degree nyingi, yangu ni moja tu. Bosi wangu ana degree tatu, mimi nina moja tu. Wale ambao tunashindana nao labda wengine wao wana masomo kuniliko, lakini hata kama sijasoma sana kuna kakitu najua. Haya ni masuala ambayo Rigathi alikuwa anayazungumzia sana, lakini hapa naibu wa rais, I mean, rais anasema kwamba I'll need your intellect. Ni kwa sababu yeye ni profesa ndio, lakini tuseme hapa kwamba naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki atatekeleza majukumu yake na kufanikiwa iwapo atapewa ruhusa na nafasi na mkubwa wake ambaye ni Rais William Ruto.
Awachwe mwenyewe afanikishe yake katika afisi ile.
Yes. Mafanikio yake yatategemea uhuru atakaopewa wa kuchapa kazi yake, uhuru atakaopewa na mkubwa wake, kwa sababu unaweza kuwa na ile intellect, unaweza kuwa na ule ujuzi na mipango mizuri, lakini iwapo mipango ya serikali itaendelezwa kama ile tunasema one man show, ile mtu mmoja tu ndio kusema, huenda intellect yake profesa ikakosa kuonekana.
Naam.
Lakini katika usomi, with all due respect, ikifika ni viwango daktari na profesa, heshima zipo. Okay? Kitu cha kwanza tujue kwamba huyu ni profesa na huyu ni daktari. Kwa hivyo huyu ni mwalimu wake. Kuna kiwango kikubwa, japo pengine rais hatakubaliana na Kindiki, heshima fulani atampa aseme profesa nimesikia. Unajua, kwa viwango tu kwamba yeye ni profesa, hatamsikiza. Kitu cha pili, hawa ni marafiki. Unakumbuka safari yao ya Hague?
Naam.
Hii ni tofauti. Hawa ni watu wametembea pamoja Lincoln.
Kweli kweli kweli.
Ni tofauti Lincoln, tuseme ukweli. Rigathi alitokea wapi na rais? Rigathi alitokea wapi na rais?
Aha.
Ghafla bin vu.
Yeah,
Ilikuwa
Tuliona tu rais
ghafla.
hatua za mwisho
Ni
ametupwa running mate,
tu, si
kweli, ni kweli.
zilikuwa zile siku za mwisho mwisho.
kwamba ni mtu alitembea safari ndefu.
Wakianza kuomba kura.
Inaitwa convenience. Wajua wewe umetoka pale pengine ukaenda out kwa klabu. Umefikisha umri huko ushago, watu wanakuuliza utaoa lini. Alafu nakuta na mwanadada naye pia anaulizwa na wewe utaolewa lini. Alafu pengine huu siku moja mmeketi mkala nyama, mkala lunch, mkaanza kuangalia na mkasema hapa wacha tujaribu.
Yaani hao walichumbiana dakika mbili tatu.
Hapana, hawa walichumbiana kwa muda mfupi Lincoln. Manake kumbuka hata wakati wa nomination.
Yes.
Unakumbuka makaratasi yakaenda kule Karen, tukakuwa na mdahalo nani atakuwa running mate wa nani? Wa Ruto.
Naam, naam.
Sio? Wengi walisema profesa sawa.
Kindiki atosha.
Lakini vile ambavyo Mlango ulifungwa, white smoke ikitoka, ikawa nani?
Mm. Mm.
Gachagua.
Yeah.
Lakini profesa na Rais Ruto hawa wanaonekana wandani. Unajua wanasema kufaya kwa dhiki ndiye hawa wamekuwa Hague pamoja, so kidogo tu mimi naona kwamba japo anasema intellect na kadhalika, hebu angalia safari ama kitumbua kiliingia mchanga vipi, wakati ambapo kulitokea tu tofauti.
Rafiki. Mm.
Na hata deputy mwenyewe akasema mimi singekubaliana na watu wabomolewe nyumba, mimi singekubaliana na singekubaliana. Huyo ni mtu atatoa ushauri kwa rais. Sasa si unaona already hawa walikuwa na tofauti, lakini hapa pengine rais ana maana kwamba pengine huyu ni mtu sasa tunaweza tukaketi tukaelewana kuhusu hili, tutembee safari hii kuhusu hili mawazo yangu ni haya.
Mm-hmm. Kweli mawazo mazuri na unagonga ndipo, na ni vizuri turejee nyuma kidogo tupate kuangalia namna Rais William Ruto alimteua Rigathi Gachagua. Tulikuwa katika mazingira aina gani kisiasa?
Naam.
Tulikuwa katika mazingira ya upande wa Azimio na upande wa Kenya Kwanza kuangaliana ni nani anachagua nani.
Kutafuta kura za Mlima Kenya.
Kenya, yeah.
Exactly. Wakati wa,
Ilikuwa ni sasa nani ataleta kura za Mlima Kenya? Maanake wote walikuwa wamejisimamia.
mm-hmm.
Ikawa tukipata kura za Mlima Kenya tuko vizuri.
Naam.
Kwa hiyo key thing ambao walikuwa wanatafuta, nani atatupa kura za Mlima Kenya?
Naam. Aha. Na tusisahau hapa kwamba tofauti kati ya Kenya Kwanza na Azimio, dakika ya mwisho kura zikitangazwa tarehe 15 mwezi Agosti 2022, tofauti za pande hizi mbili zilikuwa kura 200,000 peke yake. Huenda mashindano ya 2022 hapa Kenya yakawa ni mashindano ambayo tutayaona hii leo kule Marekani. Mambo mvuta, yani tight, very tight, right?
Tight. Tight race. Yes.
Raila Odinga upande mmoja kamteua Martha Karua kama running mate wake, sio?
Naam.
Yule ni Martha Karua ambaye anatoka upande wa magharibi mwa mlima Kenya, mahala ambapo kuna wingi wa kura, right?
Naam.
Upande mwingine, iwapo Rais William Ruto angemchukua Profesa Kithure Kindiki kutoka mashariki mwa Kenya, mashariki mwa mlima Kenya, ambapo kuna uchache wa kura ilikilinganishwa na sehemu nyingine ya magharibi iliyo na wingi wa kura, huenda hizi kura 200,000 ambazo zilileta utofauti kati ya Kenya Kwanza na Azimio ingetilt upande wa hivi. Rais alikuwa mjanja sana kwamba walio wengi, wabunge walio wengi na hisia za wengi ni kwamba Profesa Kithure Kindiki yuatosha kuwa my running mate.
Lakini
Lakini nikipiga hesabu zangu za kisiasa, ni upande upi utakaonipatia uzito zaidi?
naam.
Mrembo mwingine mahali, na huenda wewe unaangalia hivi kiumri, kimaumbile, unaangalia unaona hautoshi, yule aliachwa pale aliachwa kwa sababu ya tofauti fulani pale.
Naam. Naam.
Utajaribu sana kumfurahisha mzee nyumbani, utajaribu sana kuvutia hisia zake hivi kwamba hatawahi kufikiria lakini sasa naibu wa rais Rigathi Gachagua alipoingia serikalini kasahau haraka sana kwamba hakuwa chaguo la rais kutoka mwanzo, hakuwa chaguo la rais kutoka chaguo la wabunge kutoka la wandani wa rais kutoka mwanzo.
Yule mwingine la wandani wa rais. Naam.
Iwapo angejua hivi hili na aweze labda kuwa na mienendo tofauti kabisa, ajenge utaifa, amsaidie Rais William Ruto katika kuendeleza ajenda zake, huenda yote yaliyompata hayangemfika.
Unasema kwamba alikokuwa naibu rais Rigathi Gachagua aliyebanduliwa angekuwa akisema ni God manze.
Mm-hmm.
Yaani hapa ni God manze na ajitume.
Mm.
Msikilizaji, ni kikao cha Jambo Kenya. Sikia, unatupa hisia zako kwa 22106 au kule kwa mtandao wa X. Serikali hii ilipokuja katika uongozi, Rais William Samoei Ruto alionekana wazi peupe akitoa majukumu maalum akisema kwamba naibu wangu Rigathi Gachagua atakuwa akishughulikia hili na hili na hili. Kwa hiyo nataka tupokee sauti yake Rais Ruto, kisha Lincoln Njogu utatujuza kikatiba majukumu ya naibu rais katika taifa hili ni yepi?
Kupewa urais mambo yakawa ni tofauti, kwa sababu tumemsikia naibu wa rais aliyeondolewa Rigathi Gachagua akisema kwamba alikuwa anakosoa heshima sana na watu waliokuwa karibu naye Rais William Ruto. Hivi Ruto aliposema kwamba hatakubali watu walio na mamlaka ya chini sana kumdharau na kumkosea heshima naibu wake Rigathi, hili hakutekeleza ile ahadi yake, lakini alitekeleza ahadi yake kwamba naibu wake angekuwa na majukumu maalum ambayo atampa yeye mwenyewe, ikilinganishwa na labda hapo mambo yalivyokuwa wakati wake akiwa naibu wa rais. Na tukaona Executive Order number 1 of 2023 akipewa Rigathi majukumu ya Kusimamia sekta tofauti tofauti za kiuchumi. Kapewa kazi ya kuangalia mageuzi katika kilimo cha majani chai, kapewa majukumu katika kuangalia mageuzi katika sekta ya uuzaji wa kahawa nchini, na pia kapewa jukumu lingine la kuona ni vipi tatizo la pombe haramu litatatuliwa.
Mhm.
Na tukaona naibu wa rais wakati ule Rigathi Gachagua akiwa na vikao vingi na wadau katika uuzaji wa kahawa, kafika kule Nandi, kafika Central, kafika kule maeneo ya Meru na kadhalika.
Mm.
Tukamwona akiwa na vikao vingi sana na machifu, manaibu wao, wale assistant county commissioners na county commissioners kuhusiana na kero hii ya pombe. Lakini kwa wakati fulani tofauti hizi zilipoanza kuingia, ikawa kwamba naibu wa rais wakati ule Rigathi Gachagua akasema kwamba nafanya kazi yangu ya kupambana na pombe haramu, nimefunga viwanda vingi sana vinavyotengeneza pombe ambayo haifai, lakini serikalini tuna mawaziri wengine ambao wana mamlaka sana, nikifunga wao wanafungua, nikitangaza kufunga wao wanafungua.
Mm.
Alikuwa anamlenga nani? Aliyekuwa waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki. Ni madai yake Rigathi Gachagua wakati ule kwamba Kindiki alikuwa na mhujumu katika majukumu aliyokuwa amepewa moja kwa moja na rais, na pale ndipo tofauti za mwanzo mwanzo zikaanza kuonekana kati ya naibu wa rais aliyependelewa zaidi na naibu wa rais aliyepewa majukumu haya ya kusimamia ama kumsaidia rais kikatiba.
Mhm.
Kama ulivyouliza, kifungu cha 147 ndicho kinaelezea majukumu ambayo anafaa kuwa nayo naibu wa rais, na kinasema kwamba anafaa kuwa principal assistant.
Naam.
Yani huyu kuna wasaidizi wengi sana, kuna washauri wengi sana, lakini yule ambaye ni msaidizi nambari moja, principal assistant, ni naibu wa rais, msaidizi maalum yule ambaye amepewa kazi ya kumsaidia moja kwa moja naibu rais ni naibu wa rais.
Mm. Mhm. Msaidizi maalum. Mm.
Kisha sehemu ya pili ya kifungu hiki ile 147 inasema kwamba naibu wa rais anaweza kupewa majukumu mengine yoyote ambayo atapewa na rais.
Mm. Okay.
Hivi rais anaweza kumpa naibu wake majukumu ya kiurais, sio majukumu ya, kwa mfano hawezi teuliwa kuwa waziri wa jambo fulani kwa sababu rais hawezi kuwa waziri. Majukumu ambayo amepewa rais kikatiba, miongoni mwa majukumu haya akiwa yeye ni nembo ya umoja wa kitaifa, basi naibu wake anaweza kupewa majukumu yale apate kuyatekeleza moja kwa moja. Lakini pia kikatiba kuna baraza ambalo ni naibu wa rais pekee ambaye anaweza kulisimamia, baraza ambalo laleta pamoja serikali kuu na serikali za kaunti, Intergovernmental Budget and Economic Council. Naibu wa rais ndiye pekee anayesimamia baraza lile. Tunapoona vikao ambavyo huandaliwa katika makao rasmi ya naibu wa rais pale Karen, vikileta pamoja wadau walio katika masuala ya ugawaji wa pesa za umma, tunazungumzia control of budget, tunazungumzia Auditor General, tunazungumzia mwenyekiti wa kamati ya bunge la kitaifa kuhusiana na masuala ya bajeti. Upande huo ni wa serikali, upande mwingine ni serikali za kaunti. Tunapoona pale mwenyekiti wa baraza la magavana, mwenyekiti wa baraza la magavana anayesimamia masuala ya fedha. Vikao vile vinapoandaliwa ndipo tupangie ni pesa ngapi zitaendea kaunti, ni pesa ngapi zisalie katika serikali kuu.
Mm.
Anayefaa kukalia kiti kile ni nani? Ni naibu wa rais kikatiba.
Naam.
Hilo huwezi kumnyang'anya. Hiyo ni masuala ambayo yamewekwa wazi kwenye katiba.
Kuna wasikilizaji wanasema, wajua kama mimi ni msaidizi wako, ni mimi nitaamua utanisaidia na nini.
Mhm.
Okay? Kwa hivyo kuna Wakenya ambao pengine wanatarajia makubwa sana kutoka kwa Profesa Kindiki.
Mhm.
Lakini vile ambavyo unasema majukumu yake kikatiba ni machache.
Kweli.
Mengi ni yale majukumu ambayo anapewa na rais. Kwangu maoni yangu ni kwamba tutaona akipewa majukumu tofauti. Kando na yale ambayo alipewa anayeondoka Rigathi.
Mm.
Rigathi alipewa kahawa, majani chai.
Majani chai na pombe.
Wakulima watatuambia kama wao walifaidika, alifanya kazi ama hapana. Maanake kuna wale wakulima wa kahawa na majani chai. Mimi silimi, kwa hivyo siwezi nikasema kwamba alifaulu ama kufaulu. Lakini namuona kwa sababu Profesa Kindiki pia ni msomi kidogo, ametoka kwenye wizara ya usalama na kadhalika. Mimi naona kwa maoni yangu ni kwamba atapewa pengine majukumu tofauti. Manake sasa rais ndio kukaa chini aseme, mimi naona wewe ni msomi, naona katika hii sekta ya elimu inanisumbua ama kuna mambo mengi ya kuangaziwa. Kwa hivyo profesa, nafikiri unisaidie hapa upande wa elimu. Naona akipewa majukumu tofauti na yale ambayo alikuwa Bwana Gachagua alikuwa amepewa. Lakini Lincoln, tujiulize, licha kwamba atapewa majukumu haya, maanake wewe umesema kwamba utekelezaji ni tofauti.
Mhm.
Unaweza ukapewa majukumu, lakini utapewa nafasi ya kuyatekeleza na utekelezaji wake unafika wapi?
No. Mhm.
Tujiulize kama Gachagua alifaulu katika sekta ya kahawa na majani chai. Lincoln, wewe ni mkulima wa majani chai kidogo tu, ningependa tu kujua ndio nikwambie wakulima wanasemaje?
Mm. Tuseme kwamba naibu wa rais alifanikiwa pakubwa kuweza kupambana na wale wanaitwa cartels. Wakati ule Rigathi Gachagua alipambana nao kweli, na tukamwona akisema kwamba ile mifumo ambayo ilikuwa inatumika hapo awali kuuzia kahawa yetu itasimamishwa kwa sababu washirika katika uuzaji wa kahawa kwanza wakaondolewa, hivi kwamba hata kwa wakati mmoja tukawa na kahawa nyingi sana kwenye maghala ya hapa Nairobi, kwa sababu wale madalali, wale brokers ambao walikuwa wanauza kahawa walikuwa walioka kando kwanza, ndipo wengine wateuliwe waendeleze hii kazi ya kuuza kahawa kwa mfano. Lakini kukawa pia na minong'ono kwamba waliokuwa wanaondolewa ni wale walikuwa wanafanya hii kazi katika utawala wa Jubilee chini yake Rais Uhuru Kenyatta, kisha wakaletwa wengine wapya ambao watafanya kazi kwa niaba ya serikali ya Kenya Kwanza. Hivi ni kama kuondoa cartels B unaweka cartels A, unaelewa? Kulikuwa na hayo manunguniko na wataalamu wa masuala ya uchumi walikuwa wanasema kwamba hakufanikiwa kuondoa wale cartels, ila ni kuwabadilisha. Wale walikuwa wanachapa hii kazi hapo awali wakaondolewa, wale wanafanya kazi upya wakaingia pale ndani, lakini sio kwa niaba ya kumsaidia mkulima moja kwa moja. Kupambana na pombe haramu, naibu wa rais aliweza na alichapa ile kazi vizuri, kwa sababu kulikuwa na sehemu nyingi ambapo ulikuwa unaona kweli vile vijisehemu vya kupikia pombe haramu vikafungwa. Tukaona pia baadhi ya vibanda vile ambavyo vilikuwa vinatumika kunywea pombe vikaondolewa. Lakini mikakati iliyowekwa na Wizara ya Usalama, unakumbuka Profesa Kithure Kindiki wakati mmoja akitaja mikakati mingi tu, I think ilikuwa 26, kwamba hata pombe itakuwa inasafirishiwa kwa magari yaliyo na rangi fulani, magari ambayo yanajulikana. Kisha tukawa kwamba pombe itakuwa inanywewa kufikia kipindi fulani, ikifika saa 5 za usiku baa zinafungwa na kadhalika. Yote haya hayakutendeka. Hivi kulikuwa na mafanikio upande mmoja na upande mwingine hakukuwa na mafanikio. Uuzaji wa majani chai, tunaweza sema kwamba kwa wastani malipo ya kila mwaka ya bonus mwaka huu wa 2024 yalikuwa juu kidogo ikilinganishwa na 2023, ikilinganishwa na 2022. Malipo haya yalitokana na juhudi zake Rigathi Gachagua kugeuza mauzo ya majani chai, hakuna anayejua, kwa sababu mwanzo tulikuwa na favorable rainfall, yani kulikuwa na kipindi kizuri tu cha mavuno, wakulima walipata kuvuna vizuri kutokana na hatukupata kiangazi sana. Lakini kama aliweza kuchangia moja kwa moja katika mauzo ya majani chai, ni swala ambalo wadau wenyewe ndio wanaweza kueleza.
Asante sana.
Wa siasa za mlimani ataelezea ni hatua zipi zitachukuliwa na kile ambacho chatarajiwa ni kubuniwa kwa outfit nyingine tofauti ya kisiasa, kubuniwa kwa chama kipya cha kisiasa ambacho atakuwa anakiongoza naibu wa rais wa zamani, akiongoza moja kwa moja ama akiongoza kupitia watu wengine. Kwa sababu gani? Huenda mwenyewe akawa ameshikwa mkono kisheria kutowahi kuwania wadhifa wowote ule wa umma.
Naam.
Na hapa ndipo swala la pili laingia. Kwa nini yu mahakamani? Hayuko mahakamani eti kutafuta sana kuondolewa kwa Profesa Kithure Kindiki kutoka makao makuu ya naibu wa rais kule Karen, airejee tena pale ndani, lakini huenda anatafuta sana to clear his name, kujiondolea zile lawama zote ambazo amewekewa, hivi kwamba wabunge 282 katika bunge la kitaifa waliposema ndio kwa hoja ya kumwondoa, kisha tukaona maseneta wakipiga kura ya moja kwa moja kwa mashtaka matano na kusema kwamba ndio ana makosa na anafaa kuondoka kutoka wadhifa wake.
Ati arejelee. Okay.
Ana kesi mahakamani zinazouliza utaratibu ulifuatwa ama hukufuatwa, the process ya kumwondoa ilifuatwa ama haikufuatwa.
Naam.
Kulikuwa na uhusishwaji wa umma kamilifu, public participation kamilifu wakati wa kuiwasilisha ile hoja katika bunge la kitaifa.
Naam.
Mbona hakupewa nafasi katika bunge la Senate kujitetea kwa tuhuma ambazo zilikuwa za mwandama aliposema kwamba yuahisi vibaya, ana maumivu ya kifua, kalazwa katika hospitali, Mbona ile hoja ikapigwa kura moja kwa moja na hakupewa nafasi yake mwenyewe kujitetea?
Naam.
Yu mahakamani kuwasilisha haya na mengine mengi, sio kwa nia sana ya kurejea katika wadhifa wake wa zamani, ila kujiondolea lawama. Akijiondolea lawama na ibainike kwamba hakukufuatwa utaratibu wa kumwondoa mamlakani vyema, huenda akawa amefungua mwanya mwingine tena wa kuwania kiti cha urais, kuwania kiti cha ugavana, kuwania kiti cha ubunge kule Mathira, kuwania kiti cha uwakilishi wa wadi, sijui, na kushikilia afisi ya umma katika siku za usoni.
Naam.
Asipojiondolea hii lawama, huenda akajipata tabani. Nikupe mfano wa yaliyojiri mwezi wa 5 mwaka wa 2022 katika kinyang'anyiro cha useneta katika kaunti ya Kiambu.
Naam.
Karungo wa Thang'wa ambaye ndiye seneta wa sasa wa Kiambu, by May 2022 hakuwa amepata idhini ya kuwania ule useneta kutoka kwa IEBC. Jopo linalotatua mizozo ya kisiasa katika IEBC lilikuwa lashikilia kwamba huyu seneta Karungo wa Thang'wa, wakati akihudumu kama waziri wa masuala ya vijana katika serikali ya kaunti ya Kiambu, aliondolewa kutoka wadhifa wake kwa kupigwa kura na wale MCAs wa kule Kiambu 2019.
Naam.
Hivi kama alikuwa impeached, hangepata nafasi ya kuwania useneta kule Kiambu. Lakini Karungo mwenyewe akawa amefika mahakamani na kukawa na kesi ambao uamuzi wake ulitolewa mwezi wa 7 kwamba hakuondolewa mamlakani inavyofaa kule katika bunge la kaunti ya Kiambu, na hivi mahakama ikaamua kwamba IEBC imepewa nafasi ya kumpa idhini ya kuwania useneta kule Kiambu.
Naam.
Hivi naibu wa rais wa zamani Rigathi Gachagua yu mahakamani kujaribu kuona kama atapata ruling ama uamuzi ambao utamuondolea lawama ambazo zi mgongoni kwamba ulikuwa impeached. Iwapo mahakama itakosoa ule utaratibu na pia afika katika mahakama ya rufaa, afika katika mahakama kuu ile ya juu zaidi, kumradhi, Supreme Court, na kuonyesha kwamba kwa kweli hakuondolewa mamlakani vilivyo, itamaanisha kwamba atakuwa na nafasi nyingine tena ya kuwania kiti chochote kingine cha kisiasa katika siku za usoni.
Hapa tulipo kama taifa hivi tunavyozungumza, wanafunzi wa daraja la 6 walifanya mtihani wao wa KPSEA wakaenda nyumbani. Wanafunzi wengine wamefunga shule, wapo nyumbani. Kidato cha 4 mtihani unaendelea, lakini kuna hili kundi maalum hili la grade 9. Sijui kama tumelipanga vizuri kama taifa, sijui kama mambo yao yamenyoshwa na yako sawa wale wanafunzi wa daraja la 9 kama taifa.
Wajua, tatizo ni kwamba sometimes our priorities are wrong, okay?
Naam. Naam.
Na niseme hivi, serikali ilijiandaa kwa KCSE tangu watoto walipomaliza KCSE ya mwaka uliopita, ilikuwa ni hivyo, tumejiandaa kwa KCSE ya mwaka huu na KPSEA. Lakini navyoona ni kwamba unaona mawaziri, maafisa wa serikali wakitembea kote nchini Kenya, kisa na maana wanachunga mtihani, wanasupervise mtihani, wanasimamia mtihani. Lakini hawa hawa maafisa wa serikali, rais angekuwa anawaambia, nataka mtembee katika shule zetu humu nchini, mkague madarasa yamefika wapi. Manake tuna watoto wanaenda grade 9 na hawana maklasi, hawana klasi, kwa sababu wale ambao wana nafasi ni secondary schools, manake hawatakuwa na form 1, so huko kuna nafasi, lakini hawa wa grade 9 wanabakia wapi?
Nataka kuuliza.
Kwa primary schools, mahala ambapo wako tu, lakini hatuna madarasa. Rais ametuambia maafisa, tutasikia kwamba kufikia mwisho. Mwisho ni lini? Saa hizi tuko November, by the way, December ndio hii, lakini bado nasikia serikali ikisema kufikia mwisho wa mwaka tutakuwa tumejenga madarasa ya kutosha. Kufikia mwisho wa mwaka tutakuwa tumejenga madarasa ya kutosha. Mimi nilidhani kwamba tukisonga tunaenda, by the time wao waliingia grade 8 ndio tulikuwa tumeanza mustakabali na mazungumzo ya kujenga classes. Inasikitisha kwamba huu ni muundo ambao tumeamua kwamba ni CBC. What is our commitment? What is the government commitment to this CBC? Maanake hawa watoto wa grade 9 wanahangaika. Yaani hata kutoke watoke grade 6 wakienda grade 7. Imekuwa waende wapi, wasiende wapi, wafanye nini, wafanye nini. Sasa kidogo inasikitisha, manake hiki ndio kizazi chetu.
Wavae vipi, wasivae vipi? Naam.
Nataka serikali ijitokeze. Waziri wa elimu Aje atuambie vizuri. Mimi nakumbuka kuna wakati ambapo Matiang'i, ilikuwa Magoha ama Matiang'i, tukijenga madarasa katika high school, the 100% transition. Na alikuwa anaenda kuangalia darasa gani mmejenga, iko wapi. By now in 2 months, waziri wa elimu, okay, kujenga darasa huchukua muda gani?
Yaani mpaka inabidi ujiulize kidogo, sio ama mimi ndo ninakosea.
Kama nyumba tu, yani mpaka nimeanza, hata sisi tumejenga jenga tu nyumba, kujenga nyumba isimame ifike mpaka kama ni ya simiti ikauke na watoto.
Kujenga darasa kutachukua muda gani? Simiti haikauki. Sasa hakuna simiti haitakauka. Tuna muda wa simiti kauka.
Lincoln, pengine mimi naona tofauti.
Simiti haitokauka, mtatumia mbao ama mabati. Mtatumia njia mbadala. Hizi darasa zitajengwa kwa kutumia bidhaa mbadala.
Ama sisi ndio hatujui kama madarasa yamejengwa.
Si wakati Amina Mohamed, Balozi Amina Mohamed alikuwa waziri wa elimu, I think ilikuwa 2018, katika kipindi cha pili cha Jubilee mamlakani, aliweka wazi kwamba kama serikali hatuko tayari kutekeleza CBC, hatuko tayari kuanza suala hili la CBC, tusubiri kwa mwaka mmoja ndipo angalau tujipange vizuri.
Naam. Yes.
Na hapo ndipo nakubaliana na Ateya kwamba mipango hii ingepangwa vizuri kutoka mwanzo. Wanafunzi walio katika gredi ya 8 sasa hivi na ambao wanajiunga na grade 9 mwaka ujao Januari, sio ati tumejua sasa kwamba watakuwa wakijiunga na grade 9 next year. Wakati wanafunzi wa kwanza kabisa walianza CBC 2018 2019 pale, tulijua kwamba kila baada ya mwaka mmoja hawa wanafunzi watakuwa wanatoka grade 1 wanaingia nyingine, grade 1 hadi nyingine. Mbona tuwazungumzia kipindi cha miezi miwili iliyosalia na hatuna madarasa ya kutosha katika shule zetu? Mbona hizi halahala za mwisho mwisho ni kana kwamba tumeshtuka tu, ala, hawa wanafunzi wanaingia grade 9 next year? Mbona hii mipango yote haingekamilika mapema na wabunge kwa mfano waweze kuallocate hizi pesa mapema? For instance, budget ya 2021 2022, budget ya 22-23 ipangwe mapema na kutenga hizi pesa hivi kwamba by the time tunafika 2025 Januari tuna madarasa tosha, tunajua idadi kamili ya wanafunzi wanaofanya mtihani wa grade 8 na wale ambao wanahitajika kuingia katika grade 9. Ibainike ni madarasa mangapi tunahitaji, hizi pesa zitengwe mapema na ujenzi wenyewe uendeshwe pole pole pasina hii haraka haraka. Mbona tukimbia kimbia dakika za mwisho mwisho? Rais William Ruto yapata juma moja iliyopita kasema kwamba tuna mipango ya kujenga madarasa 16,000, and I assure you, nawahakikishia kwamba grade 9 tukiingia sasa Januari mwaka ujao tutakuwa na madarasa haya 16,000.
Naam.
Usisahau kwamba katika shule zote tulizonazo hapa nchini, natumai ni 23,000 schools, hatuhitaji darasa moja moja kwa kila shule, kwa sababu iwapo tuna streams tatu kwa grade 8, kuna madarasa matatu yanayotumika na wanafunzi walio katika grade ya 8. Itamaanisha kwamba grade 9 tutahitaji madarasa matatu katika ile shule, sio darasa moja. Ukijenga darasa moja kwa kila shule haitatosha, kwa sababu kuna shule zilizo na streams 4.
Naam.
Kuna baadhi ya shule zina wanafunzi wengi zaidi, hivi kwamba tunaona hata streams 5, lakini kuna streams moja, kuna moja ama mbili, 8A, 8B ama 8 class 8, italingana na eneo ambalo tulizungumzia.
Naam.
Lakini hata kama tuzungumzia kutojiandaa vyema kwa wanafunzi watakaoingia katika grade ya 9 mwaka ujao, hata walio katika grade 8 mwaka huu wa 2024 wamekuwa wakiteta masaibu kwamba hatuna walimu wa kutosha. Tumekuwa na matatizo ya uchache wa walimu katika shule zetu, na serikali inaangalia tu. Tumekuwa na malalamishi kutoka kwa walimu miungano ya KNUT na KUPPET kwamba tuna walimu hawa wanafinywa sana, hawatoshi, hawakupata mafunzo ya kutosha. Masomo ama kiwango cha masomo kwa hawa wanafunzi wa grade 8 ni cha chini, kinyume na matarajio ya mfumo mzima wa CBC. Hivi ni sekta ambayo i chini sana, imesimamiwa visivyo. Utekelezaji wa CBC wafanywa kwa njia ambayo hairidhishi hata kidogo.
Kuna wale wanasema kwamba katika baadhi maeneo madarasa yanajengwa, lakini pia swali lingine, lazima tungoje hii dakika ya mwisho ndio tuanze kukimbia left, right and center. Kuna mtu ambaye alijua kwamba hawa watoto watafika hapo. Kila ambacho tunasema kwamba preparedness, the government preparedness, kuna mambo ambayo yanaonekana, lakini wakati mwingine hatuchukui tahadhari, tunangoja mpaka dakika ya mwisho because we would have done it before, kwamba Watoto wanajua kwamba tukikuja siku fulani tunakuta kila kitu kimetekelezwa. Kuna wale wanasema kwamba kuna baadhi ya maeneo wabunge wamejitolea, madarasa yanajengwa na kadhalika, lakini ni shule ngapi? Ni shule ngapi? Ni watoto wangapi? Vile Lincoln anasema na yatakuwa ya kutosha. Utakuta pengine wamejenga darasa moja, watoto wakae ndani watoto 80 or 100 plus. Lakini tunachosema ni kwamba sisi kama taifa isiwe kwamba kila siku tunangoja dakika ya mwisho ndio tunataka kukimbia. Sasa hivi nimesema kwamba ndio najua kwamba KCSE ni shughuli muhimu, lakini pia vile vile waziri wa elimu angekuwa anatembea akikagua, alafu anakuja tathmini. Unakumbuka wakati rais wakati mmoja akilaumu mawaziri wake katika Ikulu akisema hata wengine wenu hamjui wizara yenu. Na unajua wakati mwingine Wakenya wanaweza wakaamini kwamba hakuna darasa linajengwa Kenya because there's nobody talking about it. I believe kwamba serikali inafaa ku update every Kenyan. Hebu angalia wakati baadhi ya mawaziri ambao wanahitajika Kenya hii, Michuki. Up to now we still remember Michuki. Matiang'i amekuja pia akaonekana kwamba pia ni mchapakazi. Nani mwingine?
Mutahi Kagwe.
Mutahi Kagwe.
Wakati wa corona Mutahi Kagwe alifanya vizuri sana.
Tulikuwa tunaamka kila siku mnapewa tathmini, tumefikia hivi, hili limefanyika.
Naam.
Hayo ndio mambo ambayo tunataka, kwamba waziri anaamka, kama sio waziri basi serikali, msemaji wa serikali aje atuambie kufikia sasa wiki tatu tumejenga, mwezi mmoja tumejenga, basi watu watatulia. Lakini sasa hivi wazazi wako hoya, hawajui, wengine hata mtoto alifunga shule hawajui kama atarudi apate darasa la 9 ama I mean, atapata wamejengewa darasa ama hapana.
Wakati tulipo roll out to CBC kipindi hicho cha nyuma, wakati ilikuwa kwamba sasa ndo hii meli imeshang'oa nanga, imetoka na imeenda, huo ndo wakati ambao kila kitu kilifaa kuanza kupangiwa na kuwekwa sawa. Manake hivi tulivyo ni watoto tunawawesi, hivi tulivyo ni wazazi tunawachanganya.
Kweli.
Sectors fulani ambazo katika taifa zinapaswa kuzingatiwa kwamba haijalishi ni serikali gani inaingia, haijalishi ni uongozi upi unaingia. Yaani kuwepo na zile sekta ambazo hata serikali gani ije ingie ama uongozi upi uje uingie, yale mambo ambayo yalikuwa yakifanywa kwenye sekta hiyo lazima yakamilishwe vile. Sijui kama ninaeleweka. Yaani tuseme tu kwamba sekta ya elimu, wakati elimu inafanikishwa, inafanikishwa. It doesn't matter uongozi upi unaingia. Nafikiria mambo kama hayo, yani misingi ya sekta ya afya, elimu, gani nyingine yenye umuhimu, usalama wa taifa, unaelewa? Kuwe na msingi maalum ambao utakuwa unathibiti sekta hizo. Kwa hiyo ije serikali gani, ije serikali gani, hamna cha mtu kuja kuleta mambo yake kubadilisha hili, kuondoa lile na kuongeza hili. Wanazingatia ule ule msingi ambao umewekwa. Nafikiri hilo litatufaa kama taifa. We are a democratic country. Demokrasia ndio hii tunayo. Sijui kama kweli we are really democratic indeed.
Tukifunga tu nisome maoni ya wawili watatu.
Makamu wa rais wa nchi ile nani ataibuka na ushindi hii leo? Ndo tunatarajia kuona sasa upigaji kura ukiendelea rasmi, ingawa tayari kuna wapiga kura kama milioni 77 hivi ambao tayari washapiga kura yao. Kule ni masuala ya kielektroniki, washapiga kura yao ya mapema, lakini katika kipindi cha siku mbili tatu zijazo tutaona ni nani atampiku mwingine, ni nani atakuwa na sera ambazo zitafaa Afrika zaidi kati ya Trump na Harris, ni nani ambaye atakuwa na sera ambazo zitasaidia immigration vizuri, Wakenya wapate kutafuta nafasi za kazi kule, ni nani atakuwa na nafasi ya kuongoza nchi ile na kumaliza mzozo kati ya Ukraine na Urusi ambayo inatuathiri hapa nchini Kenya. Ni baadhi ya masuala ambayo tunatarajia kuona.
Unasema sera za kutufaa Afrika. Sera za kutufaa Afrika.
Yeah, ndio.
Oh, sera za kutufaa Afrika. Asante. Watufai.
Kama ukipenda makamu wa rais wa nchi.
Radio Citizen.
Radio.